Nienda kukata hivi kibenje.
Yeah.
Yaani nikaa nimepeleka saa mkoro naenda na
Yeah.
mkoro ni kuamilia na nishika fine.
Yeah.
Nakwambia man, hiyo siku niutembezewa na mabani. Kau nirifia ka yaani mpaka nasema walai yenyewe ai siwezi piga hivi na niridhike walai na sijaiba kitu walai natoka mkono tupu aje.
Yeah. Umepigwa.
Ai nikaona vibeti hayo wapi? Vibeti hadi naiba napata mtu napata tu mama ameweka tu always tu nini. Tu vitambaa tu tissue hakuna hadi tu radi. Maybe moja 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 unapata kuna mkia tu radi. Ai sikabidi sana tunapandaga Juja sasa. Juja nayo sina ngoja katuka jam kwa kishikana hivi. Ninayo nayo. Hadi kujua. Unaona?
Yes.
Si yenyewe tunajua tu ni shughuli, hiyo ni mboka kenye iko. Ni wewe utembee ile kitu utaona tu mtu amelalisha, unavuruta. Unaona hakuna kulalisha.
Yeah.
Unalalisha nini? Unaomba kulalisha jo. Utakula mbivu wako.
Yeah.
Wewe kama udai kuhangaika kwa hii road. Utaangalia tu ati hivyo base. Watu wanakuwasha tundome, tu wengine wanatembezea hapa. Ai hiyo ni sifa yako.
Nyongi nyongi.
Niko bie kabisa, niko fresh.
Uko bie. Mathare kunasemaje? Githare.
Idhari kuko bie lakini jo kulingana na environment iko huko sasa sijui kuko aje aje. Unaona?
Yeah.
Maybe sasa tufike tujue.
So bro, life yako imekuwaje ku grow up?
Nime grow up na struggles mingi. Mi ni boy nimelelewa na single mother. Na tuko watatu kwetu. Mimi niko na ndugu yangu na sister yangu.
So shule?
Shule nimesomea primary nikiwa hapa opposite Moi Airbase hapo ilikuwa inajiita Abundant.
Yeah.
Nikakuja nika drop ya nini high school form 2.
Form 2. So hapo ulikuwa ushaanza kuwadhulumu ama ulikuwa bado?
Hapo sasa ndo ilikuwa bad mbaya. Hapo ndo ilikuwa imefika place yenye hata siwezi enda shule. Na kuwafanya. Kwanza nilikuwa na morio wangu fulani anaitwa Dodoski na Boni, tulikuwa makistu watatu. Tulikuwa gani si ni watu kuanzia 5 asubuhi mpaka saa 1. Hiyo barabara baba za watu waende kazi na amani.
Saa 1 asubuhi.
Ai, kuanzia 5 mpaka saa 1, si hiyo saa 2 saa 3 hiyo si tuko kwa mabroka.
Yeah.
Si tunamaliza tu busy yetu. Unaona?
Yes.
Kazi ni kuwafanya tu.
Yeah.
Lakini sasa ilikuwa gani ni tukiingia round bado tulikuwa tumezoea tukiingia round ya asubuhi tunabeba mengo. Si tunajua si Dodoski ni mrefu wa mine, Boni alafu mimi. Ai Dodoski ni atushikie touch. Ai Boni ni pime pime fala hapo kwanza mtoto mapumsi unaona shindo kupiga hadi tunduere.
Yeah.
Mimi na kazi yangu ni kuingia tu mbosho kabaridi na msaksua kila kitu. Amwacha akiwa zero.
Ndio kwa shughuli yako sasa.
Hiyo tu ndio kwa shughuli yangu na tunanyongoa.
Bro, crime ulianzaje crime?
Crime.
Yeah.
Crime jo nilianza jo nikiwa around 12 hapo 11. Tukiwa tu hapo city tumetoka game manze, nimecheza manze game full jo mguu tupu manze. Watu wananinyima hadi tu boots, lakini jo ni ground ya carpet tu hivi. Ilikuwa bado ilikuwa tu fine fine tu bado ilikuwa inanibamba lakini basi ilikuwa inanibambaga tunapenda kucheza cheza ball mguu tupu unaona.
Yeah.
Kuna day jo tuko tu hapo city. Ukishatoka City Stadium umetoka grao, kuna base wanauza makits za ball hapo.
Yeah.
Hizo kits za ball jo Amorio na rada Khalifa ye kwanza wewe ndo unagadi mtu za kucheza ball. Ladi jifanye unaweza hadi kagwera kamoja. Ai si mimi nani ila watu wana nini mimi nimeona inanitosha, nimevaa, nimetulia. Akatoa watu sasa wamecrowd hapo mbele, sasa mimi amenifinya mimi nikatoka na hii.
Na nje.
Nikatoka na hii. Sasa mimi sasa ndo nimebaki tu akiwa hapo mbele. Sasa mimi nimeanza kutembea, nimeanza kuingia, nimeanza tu kuondoka moja moja. Sasa unajua mimi nishamaliza kile nataka, sasa ni tuende.
Yeah.
Asili harakati tunaenda, kama tu mimi nilikuwa nauza na soja na hapana. Hapa ni kama kuna busi imetoka.
Kuna boots imetoka na tu socks sioni.
Umetoka.
Si imebidi tu ameangalia, anaona tu mimi, mimi ndo niko na kitu mpya. Obvious imetoka tu hapo, lazima alikuwa amejua tu imetoka hapo. Sasa imebidi tu ameni grab. Watu wametoka mbio, imebidi ameniacha. Sasa anajua mimi ni mtu eti mimi ndapigwa tu makibara na niachwe. Unaona?
Yeah.
Kwanza kuwa hapo kwanza siku mzima tulikuwa tumetoka grau kitu masaa 5. Nilikaa hapo mpaka saa 1 nikitembezea tu.
Kulimwa kulimwa.
Manze na natoka Mathare jo juu niko city huko.
Yeah.
Napigwa tu makibare mama chapo tu zinanihusu nashindwa jo. Kumbe nimefanya kitu mbaya. Ai. So naachilia natembea kutoka huko navuka Bama nikikuja tu mpaka fika Githare tulia jo, naambia tu magenga haina mambo vile matu mnaniacha tu hivyo. Kabaridi tu haina ile.
Yeah.
Sasa sini yangu ya pili sasa kupigaga ndo nijue yenyewe bado kitu ni kabaridi yenyewe. Tuko na magengo wangu saa kuna fulani mwenye ako Inda sasa anakaba. Anaitwa Garang. Huo sasa huo alikuwa kiusti yangu mbaya. Huo tuko tunatembea naye tukiwa chuo wapi tuko na yeye. Tuliona kamlevi tu kametulia, kamelegeza, yaani amedenga lakini ameshikilia utia. Unaona? Ameshikilia utia. Nzusi ananiambia, Garang ananiambia tu hapana. Unaona ule jamaa alileta nje tunaweza tumia, ale hata tunaga kasimu. Nini nini nini? Ai, si ni mimi amenichocha tu, mimi na nikichocha nakubali tu. Ingia na kichwa, si ni tuende. Ai, chukua utia. Mimi nikidhani atamwacha hivyo, kumbe baadaye ni kama hizi ni vitu tunaonaga kila leo, unaona?
Mhm. Yeah.
Mimi ndo nilikuwa nimepata sana na naanza kuona hizi vitu. Mkoro wangu naka kazi yangu kutoka nje kufanya nini, unaona?
Yeah.
Nikaona walai, Garang, mfalme mtu wa donga ngapi kwa pori, ananiambia tu walai kaka fala, walai mimi nimekaingia, nimetoka tu walai na ijongo na tuko na tenje. Wewe unaonaje? Ai, sibuda, siku ilikuwa kubwa, siku yangu walai jo, walai sijaifanya kitu kaa hiyo. Imenibamba.
Yeah.
Imenibamba mbaya.
Yes.
Nikaona walai Garang walai tutakuwa tunaingia hivi kila leo. Tuanzaga nao walevi. Tukanyonga nyonga tulevi tulevi, kafika mahali mpaka unatoa tu mlevi 100 na rondo. Unaona, hapa hakuna pesa. Hapa bado. Nafaa jo, unajua ushaanza kuchuna chuna umeona, Umeona venye kuspend jo kutumia pesa jo venye inadai.
Mhm.
Unaona? Hapo ndo bado ushaanza mwana ndo anaanza kuvuta tu ndoo mtu umejaribu Zimeshaanza kuniingia tu bangi. Hiyo ni around hapo nikiwa na 14.
14 years.
14.
Yeah.
Hai. Mimi nikaona mimi sitaanza kung'ang'ana na mabudati na ingine nyonga mtu na mwingie mbosho nini, aanza kulala na vibeti basi. Sasa kuna mokoro, kuna cheche fulani tulikuwa tumezoeaga. Yaani mokoro kanauza hapo mboga alikanajuaga. Alikanajuaga tu kuna mautu tu yenye akipita hapa kuna hii masaa fulani lazima atalala na kibeti akienda. Akienda. Sasa ni mimi nikiona nini? Ule ni mokoro nimeona Nimemsoma kutoka mahali kama kutoka mahali ka Gaza. Namchukulia hapo Viet sasa, hapo Vietnam. Ambia ai jana jamangu walai mimi niko chura chura mimi Siwezi kubali kugadha gadha hii design. Nafanya aje? Acha tu ninyemere hapa kitu. Wetabonga. Ai. Budana kama kuna mokoro mwingine upita hivi naona tu walai mimi nayo walai nalala nayo. Hadi 90.
Yeah.
Na mokoro alikuwa amejaa jaa. Sasa sijui bag ilikuwa ya leather hiyo siku. Sijui ilikuwa ni bag gani walai. Nienda kukata hivi kibenje.
Yeah.
Yaani nikaa nimepeleka saa mokoro naenda na
Yeah.
Mokoro ni kuamilia na nishika fine.
Yeah.
Nakwambia man, hiyo siku nitembezewa na mabani. Kama nirifia ka yaani mpaka nasema walai yenyewe.
Yeah.
Ai, siwezi piga hivi na niridhike walai na sijaiba kitu walai natoka mkono tupu aje.
Umepigwa.
Ai, nikaona vibeti hayo wapi? Vibeti hadi naiba napata mtu, napata tu mama ameweka tu always tu nini. Tu vitambaa tu tissue, hakuna hadi tu radi. Maybe moja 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 unapata kuna mkia tu radi. Ai, sikabidi sana tunapandaga Juja sasa. Juja nayo sina ngoja katuka jam kwa kishikana hivi. Ninayo nayo. Hadi kujua. Unaona?
Yes.
Si yenyewe tunajua tu ni shughuli, hiyo ni mboka kenye iko.
Ni wewe utembee ile kitu utaona tu mtu amelalisha unavuruta. Unaona hakuna kulalisha.
Yeah.
Unalalisha nini? Unaomba kulalisha jo utakula mbivu wako.
Yeah.
Wewe kama udai kuhangaika kwa hii road. Utaangalia tu ati hivyo base. Watu wanakuwasha tundome, tunyo wengine wanatembezea hapa. Ai, hiyo no si vako.
Nyongi nyongi ni tu gani?
Ai,
Nyongi
nyongi sasa ni ndom jo imeishaisha jo, nongwa vidole jo.
hizo ndo unapewa. Oh, so kuombaomba napewanga zile zimeisha.
Ai, mtu anakuambia tu ikifika maibe ya bangi, wewe kwani huwezi fika maibe ya bangi wewe?
Mm.
Kama huwezi enda huko juu jitafutie uradi ama utafute ujanja unaweza tafuta nayo, hiyo ni shauri yako. Utashija tu kuvuta hizo tunyongi tunakupea. Siku na tu bado anaishi tu hivyo, mimi na niliona yenyewe jo. Bado kuishi hivyo bado ni rada bado saa hii unaona?
Yeah.
Kae kae tu bado umegaza, lakini naweza kumbukaga bado hapo tu Juja.
Yeah. Hiyo ni Juja Road unasema?
Juja Road, Juja Road.
Yeah.
Kuanzia hapo Kibichoi, BH hapo kwenda hivyo mpaka Thayu hapo petrol station.
Yeah.
Haijami ikishika hapo, mimi nakwambia walai, hata iko ni saa gani. Kwanza sana sana inakuwaga asubuhi, unajua asubuhi inakuwaga ni highway, gari zikienda hivyo tao.
Yeah.
Zinatoka tao zinapitia huku chini ghetto na zingine zinapitia highway.
Mhm. Yeah.
Sasa jam ikishika kiasi tu hapo tu Juja.
Yeah.
Mama mama mama, nakwambia walai mababa za watu. Mimi nakwambia mafala anaingia Kanairo nikaa kila siku. Mafala hawezi isha Kanairo, hiyo ni kitu iko. Na utaishi tu kuumizwa kila leo.
Yeah.
Mtu amefungua tu kadirisha. Unapata tu mtu amefungua dirisha nusu. Tuko magengo wawili. Na nini Nissan?
Yeah.
Ai, jamaa wangu, enda hiyo pande ingine, mimi niko hii pande ingine. Kifaa iko pande gani? Siko huku. Enda huko piga piga hii gari. Piga piga gari, si kila mtu ata focus na wewe.
Anaangalia huko
Kila mtu ushapiga piga hivi gari, si kila mtu ana focus na wewe. Mtu amesahau amelalisha ameacha tu tenje hivyo. Wewe unafungua tu kidogo unachukua. Unauma tu kwa unatembea tu mdagi mda, simshamaliza. Kabaridi tu. Tena bado mtindo ni huo huo hapo mbele. Sasa ukiona huyo akiona hiyo pande ingine, labda nigonge gari. Hata iko ni kadere. Ako peke yake. Anaibiwa tu kabaridi.
hadi Kadere.
Kadere sino cheki sasa si ni dirisha, amekelea hivi tenje, anajua akikelea na huku inaenda kabaridi. Amekelea na huku anaongea. Kadere rada ni gani? Nini? Ai, kidogo inagonga tu hivi. Kadere sana anaangalia na huku. Hii pande ingine amesahau ameteremsha kia, ai, mtu hadi kuingia nayo. Leta. Kabaridi. Unajua kadere saizi shuka ache gari. Aridhika tu simu yake na magari ni vitu zinaenda. Inabidi tu ameridhika simu yake. Ndio anaangalia anashukishika anaona yenyewe simu yangu imemea. Si ati oh. Ai. Najua tu nimeshuka na yeye na kitu radi nono. Lakini sasa siku hizi vitu ni mkopa, vitu mingi.
Yeah.
Kuta mtu ana mado juu ya mkopa.
Mkopa ina uradi.
Mkopa haina uradi. Mkopa ni kitu umechapa Samsung A12 mkopa.
Yeah.
Uende kwa broker, broker kwambia hii ni tenje gani, kula 15.
1500.
1500 na ni kitu yenye ingekuwa umeichapa. Kuichapa ni 25. Uuze jongo 8.
Yeah.
Wewe bado unaona hiyo ni time mingi, kupoteza time mingi. Wewe kitu tu unadai ni umaliziwe, wewe ndio starehe yako. Ni starehe yako tu unafuata, unaona hakuna kitu ingine.
Shughuli. Yeah.
Unaona sasa hii tenje. Tenje nimechapa hapa hizi macho zote zinanichocha leo, alafu jua nakuja kwa watu wengine ufala hapa na nimerisk buda.
Yeah.
Napata mtu ameshuka na iPhone 13.
Yeah.
Unakuja kuambiwa jongo 10, jongo 15.
Kuna mkopa ya iPhone pia kuna mkopa.
iPhone si unajua kuna venye tu kuna ile lock fulani hukuwa nayo.
Okay.
Ukipata iko na hiyo lock fulani ya hadi jongo 5 na iPhone 15.
Your worst experience pale Juja Road ukichapa tenje.
The worst experience hapo.
Yeah.
Hapo tu wenyewe ni kukaa rada na manjege. Juu mimi nakwambia kuna station inajiita Depo.
Yeah.
Depot Police Station. Huko nao jo, huko nao wanatufanya mbaya.
Yeah.
Yaani design kuna Probox inajiita CE.
Eh?
Yeah.
Au ni tuzae tu. Lakini mimi nakwambia kakushika. Before ingie kwa hiyo box, unaweza kuwa umetembezewa design nyingine walai, unashinda mimi mtoto wa nyoka walai. Eh? Ndio hajakupata hadi kwa scene, sana kupata kwa scene. Eh? Ai, guy, wewe unaingia kwa hiyo box kiwa kiwete. Kwanza kupate Juja. Si mimi nakwambia kuna siku mimi morio wangu hadi siku tulikuwa tumeenda hadi kuiba. Tulikuwa tumepanda tu nduthi tunaenda base yetu kunywa morambe, unaona?
Yes.
Kamorambe hadi katubambe. Tuko jaba. Nile tunachapanisha tu hivi. Unachapanisha kwa nduthi, unaenda kunyongoa. Ai, si ni maybe mpigwe tisa na manjege kuja hapa. Nini nini, dakika mbili jua kwa taxini ishakuwa hadi damu. Unashindwa ni nini, nimekosea wapi mambuda? Manjege na wadai kusikia. Unaona, anajua Kenya tu mayuta amekuja hapa juu. Ana amekuja kuchafua. Juu hapo juu bado unajua kuna Air Force.
Yeah.
Na hapa Air Force bado kuna mauri wanaishi hapo ndani.
Yeah.
Na huko amelalisha kuja hapa nje kununua vitu, kuna base inajiita Balozi. Sasa sina kuna base inajiita Mzae, kwa Mzae, sasa hapo ndo base ya Morambe. Sina hapo tunapatambua very bad.
Yeah.
Yaani sasa inabidi yani ni bukla, lakini unakuja unaiba, unaingia kwa bukla, unatokea kwa mlango wa nyuma kwa umeenda huko ghetto huko chini.
Ghetto. Yeah.
Lakini sasa huko tunaumiza hadi masoja, unaona?
Yeah.
Nabaki hadi unapeana sasa baridi.
Soja ndo nakupeana.
Wapi? Masoja yani soja ni Air Force.
Yeah.
Manjege Air Force pia kuna nyingine anakuja huku nje kulewa kufanya nini?
Yeah.
Napata umenyonga hadi soja. Soja anawageuzia, amelewa lakini bado konde. Ai, si mchache.
Mnapelekana.
Ushapata ule fala, eh? Unashindwa huyu ata resist saa ngapi? Hadi unachana naye unatoka mbio sasa. Unaona huyu sasa huyu ni kama anataka kunimaliza kisiasa. Mimi nakuja kuiba, unakuja kunimaliza.
Unawacha.
Mimi siwezi kubali. Ai, mimi natoka tu mbio.
Yeah.
Na hiyo masaa sijajipin mengo. Hapo unaweza kubali, unaweza nifanya chocho.
Chochote.
Ai, mimi naona nikiona mengo. Kwanza kumbuka tulianza round fulani. Tuliona sasa kutembea kufanya nini hatutaki. Tutaki hadi nduthi hatutaki sisi.
Yeah.
Sisi shughuli yetu ni hiyo saa 1 mpaka saa 3, tusha change hadi masaa saa 1 mpaka saa 3.
Yeah.
Sisi kazi yetu ni kuhijack gari.
Yes.
Gari za bangu za raunda, eh? Si bora tu gari tunaona tu imefunguliwa mlango. Na wako ndani mtu tatu mtu nne.
Yeah.
Si tunaingia mtu nne. Na tulikuwa mtu nne. Hadi si mtu tatu mtu nne.
Yeah.
Not nice Dodo, Boni na mimi. Kuna siku ilikuwa ni deck last year but one ama last year but one 2022 kidhani 2022 deck hapo kitu deck ndo nimetemwa kutoka nini, kutoka
Yes. Oh, Jamhuri.
Jamhuri Prison.
Yeah.
Ndo kanishatemwa hapo hadi kwa ile ilikuwa nimeshikiwa ngori ya ufala.
Ngori gani hiyo?
Hiyo ilikuwa tu ya ulevi, tulishikwa tukaekelewa ulevi na tukakubali tu, unaona.
Yeah. Yeah.
Tukaongeza siku kadha wa kadha hapo, wiki mbili tu na tukatoka. Sasa nimekuja bado kutoka tu huko na umesota sasa hadi una rada, unaona.
Yeah.
Mbea tu mageng wangu walai. Sasa nimeshakaa mna vako ingine, tutakuwa tunaingia kwa hizi gari.
Gari.
Kabla shina tunapigiwa manduere hapa kila asubuhi, tuingie kwa hizi gari. Ai, Dodoski rada siko na yes baga fulani hapo yeye. Basi uko rada hiyo hiyo ni yote. Usistuke jamangu, mimi niko na ai not nesi uko na ile ingine fulani ai, situingie kwa nganya.
Aya.
Ndio tunaingia kwa kuna siku ya kwanza tunaingia kwa forward.
Yeah.
Kwa forward naweza kumbuka. Forward tumepata kauria hapo kametulia, kuna bandali ya manguo matoja, alafu kuna buda makanga na kamokoro, yaani hadi nikadenge tu alikuwa hapo nyuma. Si mimi nimeingia nikasimama hapo kwa mlango, mimi sasa nimeshikilia mlango. Dodo ameingia akakaa hapa
Mbele.
Notness akaingia akasamia akaambia wewe Boko asonge hivyo akakaa hapo na yeye. Boni sasa kuingia na akasimama. Akaanza kuwasoma kuwasoma. Ai, si anaamsha Dodoski anamwambia nini? Ya gari iko karibu kufika kwa mabani, tuamuke. Ai, si Dona alikuwa na madutu mandazi na haya anashukisha. Nakwambia uona kitu imezunduliwa. Au shindwa hadi kuma mandazi hadi nadunda kwanza ameshtuka.
Nadunda.
Wallahi, siwezi kudanganya. Wallahi Aboko sana alikuwa ameshtuka hadi sasa nikwambia alikuwa amekaa aje. Hadi simu nikaa alikuwa ashainua namwambia nini, chukua, chukua, usinishike tafadhali. Ni ai nini, leta mfuko. Ingiwa, chora password nini, hadi makanga kila kitu. Kila mtu achorea password. Eh?
Hadi makanga pia mkam
Ai, si ndio, kwani ni wetu? Ai, hiyo ni yake. Pia hapo pia huyo mdemu kibenji yake kwa tulienda nayo kila yote yote hadi kujua nini iko ndani. Ai, na baada ya Boko sasa tulimsamea hivyo hivyo. Hizo rodhi, hizo matroza zote tulizibeba na tukashuka. Shuka kwanza ilikuwa deck the 22nd. Hiyo siku naweza kumbuka nilikuwa muuzaji wa manguo hiyo siku mzima. Nguo za Boko. Ai, nilizoza nayo area mzima. So nane, so nane, so nane na tenje ni kama ine. Tuko nazo, tushasukuma. Hiyo siku tulikuwa karibu na ki 18K.
18,000. Jeshi ya mtu nne.
18 Gs, mjeshi ya mtu ine, gawana gawana nusu nusu hapo. Kuna mwenye alikuja late, yeye ikabidi sasa yeye amekula share kiasi.
Yeah.
Sasa kuna hii sasa ingo tu bado tu hii jo ya nini tu ya kuhijack.
Yeah.
Kuna day saa kulikuwa kuna changishwa tu hapo mbele. Sasa si tuko shantit.
Mhm.
Hapo mbele kuna jitaguzu, Hasa hapo kuna mtu alikuwa amegenya anachangisha tu hapo. Magari zinapita ni maizo kinde kinde zikiendaga.
Ikienda.
Ai, si mari yangu hapo kwanza tulikuwa na huko mbele Viet sport gari ingia. Pata buda mmoja, asi kabidi hao wengine wawili waondoke, si tubaki wawili tumalize issue.
Shughuli.
Hatuwezi fanya watu wanne mtu mmoja. Hiyo ni dhulma. Bado namwangalilia tu bado, rada ni gani. Watu wanne hiyo ni dhulma, haiwezi. Hiyo tumemuumiza sana.
Aha. Yeah.
Ai, si ni not nice rada. Kuna ile mali yetu. Nulia fala basi. Kamze, nipe 100. Ai, si ni Kamze jo. Amejikuna hadi ametoa 150 amenipea. Nikada alikuwa ashaingizia huo.
Uoga.
Ai, si ni not nice amwambie nini? Nipe simu. Ai, mzae hutoa simu. Anatoa hadi rondo. Alikuwa na rondo na touch. Toa hadi wallet, tupea, chora hadi pattern, hadi M-Pesa pin. Nishapewa hadi kila kitu. Tuko na kila details zote.
Kila kitu.
Sasa sijui tuka tumechelewa, gari fika hapo kwa mabani. Na ndo tunadondoka. Dondoka ona choche teremka. Kumbe hapa mbele pia kuna choche ingi.
Ingine.
Mabani uteremka hapo. Mimi si nimeambia jamaa wangu tuende hivi tukienda hivi kwa mori yangu tukajua rada ni gani ndo tutaenda masaa mbele kwa broker. Haya tu kuma kona ingine. Naona marek zinakuja matik man, na naona tung'am bado unaona.
Yeah.
Asinile tumeanza kukeiniwa ameturecover hutia. Bado na tukeini. Sana kama aliturecover hutia, na kurudisha huko akaenda akajie akauza ikakuwa ni yao.
Mhm.
Sasa ameturecover. Na kuwa sasa waisukume kwa tu ni mambo yao. Kumbe nao fala hajaridhika, fala ameenda hadi kwa chairman nini. Sasa watu wamebeba tu recover na anasemaje?
Mhm.
Hai ni akina Machete. Kina Machete na Notness wamepata wakidhulumu buda.
Mhm.
Hawajatupea simu, wana wanajua mahali simu iko. Ni venye wametoroka. Nini ai. Simebidi tena nianze kuzunda zunda dakika nimezunda ka siku mbili tu hapo tu area tu. Stokei Sijui chairman nupatana naye wapi.
Yeah.
Ni kama tu pia siku ndo kama nitafute. Mimi niko tu round na kutafuta mori yangu Dodoski jo. Rada si hadi jo hadi ka vitu tu wake. Tunaendea ndom sisi.
Nasikia tu nimenyongwa nyongwa. Nanyongwa nikiangalia naona geuka hivi naona ni Kamze, nadai kuchukua Kamze mimi niingie zenyewe ananiuguzia yani kwa rodi bado nikade kunipena kwa manje. Kumbe alikuwa na manjege kawa ine. Tu nimesukuma na RV kwanza.
Mhm.
Nilitolewa na huko mbele kwanza, nilikuwa nishaumia umia huko ndani kaa mwezi. Tolewa na 25 Gs. Fala aliridhika karudishiwa kila kitu.
Akaba.
Kapil kesi out, lakini bado tulikuwa tushalipa. Kupiliwa out hiyo 25 Gs.
Yeah.
Sasa ifika mahali morio wangu, nilikuwa na morio mwingine mginye, lakini saa huyo alikuwa tu rada kaomo, ni mjanja, ni mginye.
Mhm.
Sasa ikafika mahali sasa mimi najua kuendesha nduthi, si ati sijui, najua kuendesha nduthi. Ikafika mahali jamangu ananiambia jo, walai machete jo, walai jo, ona tu venye kina Tape huko wanazozanga, walai walai magengo wanazoza tu na kuiba matenje za mauria huko Isili, kwani si hatuwezi iba?
Yeah.
Haya, si mimi namwambia nionyeshe nduthi imelala uone. Haya, nduthi imelala nini nini, haya kuja mimi naona connect connect connect, anamwambia sukalia twende. Peleka nduthi kwa mori yangu fulani hapo, anajua kutoa tutraka tu nini tu nini. Hiyo ilikuwa nduthi yangu ya kwanza kuiba. Hiyo ni hist moja jinga sijaipi.
Mhm.
Sasa hapo ndo damu yangu ilianza kuchemuka yenyewe, nikaona yenyewe hii kitu yenyewe ni kitu iko kwanza na nduthi, ai noma soft. Fala ni abaki huko akipiga manduereo na lalalala nayo kime
Mhm.
swingi Isili, napiga ist ya kwanza ya pili, naanza kuwa tu fine fine.
Yeah.
Sasa hapo ushaanza kuspoil mampoa mamdenge. Sasa hapo mamdenge umeanza kupata jina. Kiburi iko juu, unaona?
Yes.
Una spend money vibaya sana. Sasa una spend hadi kuliko babako.
Uko na do.
Uko na pesa. Na tunaingia round. Unaweza panda hadi tenje ya kidhati Phantom X hizi manini.
Mhm.
Lakini sasa bado na tukawa tunakaa nayo. Sherehe sherehe. Sherehe sherehe nayo jo ilikuwa inatumaliza. Ikafika mahali tuliendaga High Reach. Tukaendaga CT kuangalia boy fulani hapa anaitwa Kengang, alikuwa amepigwa na manjege mob tu na manjege kagenya. Akamtupa roe. Sasa nilikuwa nimeenda kumwangalia CT. Hadi mori yangu hiyo siku naweza kumbuka sikuwa nimembeba, nilikuwa nimebebaga jamaa yangu fulani. Huyo bado ni striker tu.
Yeah.
Tukaendaga tukiuma matu vitu na yeye. Mama ya kwanza ya pili. Kumbe ni sisi tumewapanguzishia shonde hako nyuma. Huyo morio wangu amebeba na mtu tatu. Si ni maybe wasikie tu kalaandika mawagonga nyuma. Ka. Mimi wala naona tu ndio amegongwa kwa hapa nyuma.
Man.
Najaribu kukanyaga, nyewe nakanyagia morio ndio anakuja. Lakini buda nakwambia sijui fala utokea wapi. Mimi naonaga morio yangu ako chini.
Mhm.
Hao wengine wote wako chini. Mimi siwezi ngoja walai. Unaona pia mimi nikiradi kumedimedi hivi pia mimi namfuata Si ni bidii mimi nimevuruta naingia katikati ya majamu magari nikiingia ingia.
Chini.
Nafika area wale nashindwa mori yangu ako wapi wale. Mori yangu leo kwani arudi. Ai. Mori yangu alishazimia huko High Reach jo. Ona Kristo wangu wa kwanza. Sasa hapo ndo mstuko ilianza ya kunishika shika. Ai, sikabidi sana Dodoski sana amebaki kuwa tu striker wangu peke yake.
Yeah.
Dodoski tunaenda kuvuta vuta na yetu vitu. Sasa tulianzaga na roast hapa Roasters.
Yeah.
Hapo tuko hiyo nini hapo mali magari zinatajiana tu hapo. Kwa hiyo stage tu hapo tulikuwa tunaumiziaga watu hii.
Yes.
Bado hapa Zetech nikuumiza tu unaona.
Yeah.
Ikafika mahali Dodoski akabambwa. Kubambwa akapelekwa pia hii nda unaona.
Yeah.
Kutemwa walikuwa wametemwa na morio wake bado mwingine. Sasa ni Kristo amepatana naye
Huko.
huyo Kristo hiyo siku ametemwa tu hiyo siku.
Mhm.
Wakakuja wakamarisa kanduthi pia hao unaona.
Yeah.
Kesho yake si wako round.
Ai, kumbe jamaa wangu jo hivyo ndo aliendaga kubaki jo. Hiyo ni juzi hadi. Bado tunamchangishia hadi wa leo.
Dodoski sasa. Wewe ni juzi.
Hii ni juzi tu hapa.
Yeah.
Mori yangu si uchomewa tu hapa. Parostas.
Roasters.
Alichomwa tu hapo walai. Naona Houston kama nimebaki na yeye.
Yeah. Hey.
Mpaka nashindwa Enyewe life inaweza badilika kama ile kama imefika mpaka mahali morio wangu nimebaki na yeye, huyo ndo naingiaga na yeye round.
Mhm.
Amebaki.
Yeah.
Sasa si bado mimi naona tu yenyewe ni normal. Ni juzi juzi tu hapa ndo bado hiyo nduthi yetu tulikuwa nayo ikabaki.
Yeah.
Ilikuwa ni Honda. Ile ingine tulirushangwa. Hiyo boxer ya kwanza naweza kumbuka tuliendaga Brixton tumemedi.
Mlirushwa aje?
Kuna boy anajiita Jaramba, huyo alikuwa cold blood mbaya. Huyo alikuwa tio nini hivi anakubonyeza hadi mambo mingi.
Mhm.
Kwani unaulizana nini ingine? Ni anakubonyeza.
Yeah.
Si ni kama anatunulia tika anatuambia tu wenyewe mabudami hadi mshuke kwa hii nduthi. Hadi mshuke kwa hii, ananiambia mpaka walai Rama walai unatushukisha kwa nduthi ama ni walai. Ai, nasidai mchezo. Mimi nakwambia shuka kwa hii nduthi. Jamaa shakula madigida yo masaa. Mdomo ni blue. Panulia macho yenyewe hadi yenyewe manyoya. Unaona yenyewe mimi yenyewe niko cold blood lakini huyu mimi namjua. Huyu hata nikata. Ni murio wangu. Si ubidi nimeshuka tu naambia yenyewe Dodoski.
Mhm.
Mwana ameturusha nduthi kabaridi haina ile. Tapata ingine. Si ndio ile maandamano zilikuwa zimeweka huko Mathare, hizo maandamano zimekuwa kuwa.
Yeah.
Ai, mimi natokea huku chini ghetto na kuja kwa barabara huku juu. Napata nang'ang'ana na fala wa nduthi hapa na mnyonga nyonga na nduthi ndio iko hapa chini. Mimi nikuja na msha nduthi geuza ghetto. Kila kitu kinafanya naingia ghetto.
Yeah.
Hakuna kitu unaweza fanya huku juu na uenda tia tuko tu huko juu.
Ghetto.
Ghetto tu. Juu bado huku chini. Lakini bado mageng wangu wengi wa wameangushwa yenye kabidi yenyewe mpaka na ushaona wale geng wako mwenye umekuwa na mtu hapa dakika 2.
Mhm. Yeah.
After dakika 5 nasikia Bazu juu ameangusha moto, Bazu ameangusha moto. Ameangusha nani huyo? Hai, si marehemu Davison ndo ule amemadu hapo juu Karambe. Tena walai na nimekuwa na huyo jamaa hapa tu sasa ndo ameendea jaba.
Yeah.
Yaani kuna vitu zingine zinafanyika mysterious mpaka unashindwa shida ni gani? Tulikosea gapi?
Yeah.
Juu wenyewe mamori wako wenyewe wanakufa kaa ngwete.
Wanaenda kuenda.
Wanaenda kuenda. Kafika mahali mpaka najiuliza sasa sembuse mimi. Ama ni mimi tu wala bado amenikwamilia na deni kule kule mbese, unaona?
Yeah.
Naona tu vitu zingine kulingana yani na venye Mathare iko.
Mhm.
Hata afadhali sahi nayo imechange change. Juu ya kubomolewa.
Yeah.
Hiyo area sahii hata imebadilika. Kuna venye hadi sahii mtu anaweza tembea hadi na huti hatua kiringa. Kidogo tu, lakini si sana.
Mhm.
Bado kiringa sana zinakaa, inateremshwa tu.
Yeah. So bro, at what point ilifika ndo ukaamua crime haiwezi, ukaamua kureform?
At point yenye nilifika,
Ukaamua kuondokea sasa.
ilifikaga base yenye morio wangu mimi ananigeuzia. Alikuwa amenipigaga mengo hapa. Hadi nikaa alama inaisha hii.
Okay.
Alikuwa amenipigaga kamengo juu ya mdemu.
Mhm. Yeah.
Tuko bukla. Ni morio wangu tu. Nashindwa hadi nikanashindwa rada ni gani. Maybe ilikuwa ni kula.
Kulewa.
Hapo ndo niliona yenyewe naweza nikaa naweza genya. Ni kama tiki iliingia. Unaona?
Mhm.
Kama sikukimbizwa usi wala nilala usi karibu wiki. Nikisema tu wala yenyewe alai, ala amenikufia.
Alikugeuzia.
Walai morio wangu ananigeuzia juu ya mrembo.
Yeah.
Na ni morio naingiaga na yeye round. Sasa ikabidi nimeanza kuchorea chorea round na yeye.
Aye.
Chorea chorea round na yeye. Sasa safika tena mahali. Sasa ino ilikuwa tu kama tu bahati tu yenyewe.
Mhm.
Ino ilinigwaruzanga tu. Juu tulikuwa Menga. Mausiku si kidogo tulikuwa Kibato.
Yeah.
Tuko Menga si yenyewe si ni mageng wa Red City yenyewe hapo Shanti tumetoka geng yetu venye tu kuwa tumeenda Menga tunazitoka nini.
Sina tu kwa tu mavurugano. Sasa ni ile tunaanza kubishania mamdemu.
Mhm.
Ai, siufika mahali sijui kama kanaitwa Wesley. Sijui fanya nini na watu.
Yeah.
Anzana na mabani wa huko sasa. Huko Kibato tuko Menga, tumeharibu Menga yenyewe.
Yeah.
Ni mamawe mamawe zinarushwa hiyo kitu masaa 8 hapo usiku. Ai, CCE utokea tu. CE na C, na C, CZ Abdi. Abdi nojo huku tu vitu ninjegea kwa vitu masaa yote. Yeye anatoa tu na akaanza tu kuchapisha.
Yeah.
Da mimi nilikuwa tu kwa choche nimesimama. Nimejikunja straight.
Mhm.
Manjege wanapigia vitu huko. Alai. Hadi sijui. Ndio hii.
Ilipita hapo.
Ino sana nadhani ino ilipita. Ilipita ikalacha kena cha tu kama nimetaruka, ni vitu ni tu ni white.
Mm.
Ila cha kidonda bigi hadi sasa imetulia tulia, yani kitu imebaki tu ni scar peke yake.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Manze nilikuwa naona nimefika the point yenyewe manze naweza pigwa risasi.
Mhm.
This age walai sikuwa naamini walai. Ati naweza funguliwa na risasi.
Yeah.
Kafika mahali sasa mkoro wangu ananiongeleshaga kila siku, ananiambia manze, niangalie tu manze. Mimi ni mtu nimekulea nikiwa peke yangu. Mbona sasa unaingia vitu kaa hizi maibu mingi walai.
Mhm. Yeah.
Tomorrow umepigwa, mara umefanywa nini? Umeibia mama nani, umeibia baba nani, nini unataka? Unaona?
Yeah.
Kafika mahali mimi nikaambia tu mokoro, enyewe ndo nitulie tu.
Mhm.
Mimi nitafutie tu wenyewe, unitoe Mathare, unipeleke tu place ingine.
Yeah.
Unaona? Sasa nikadhani nikipelekwa Dando ndatulia kwa ndugu yangu.
Yeah.
Sasa Dando ndo nikapata sasa huko mambo vula. Kwa sasa ndo kuchiet. Unaona?
Yeah.
Nilienda kwa phase 4 kwa Shasha. Ndugu yangu alikuwa anaishingi huko.
Yes.
Nienda napatana na boy anaitwa Karado. Huo marehemu Maligenya anaitwa Mofafa. Kina Bili. Tulikuwa tu tumeshikana, tulikuwa tu gang ya tene tu bado, unaona?
Yeah.
Tulikuwa tunaumizaga watu kwa ile daji ya huko chini imeshikanisha Karia Dudu, hiyo pande ingine, hiyo dajo.
Mhm.
Hiyo dajo hapo bado watu wengi bado wamemadiwa madiwa hapo. Sasa hapo ndo tulikuwa tunapigaga scene bado. Japo nilikuwa rada safi peke yake, hakuna mahali pengine.
Yeah.
Ni hapo tu ndio kuna tunawatikia.
Mhm.
Ni mnyongo mnyongo, hakuna kuhurumia.
Yeah.
Kafika the point ndugu yangu akaona hapana, hii area ni kama sasa ndo bado nakuja kuendelea.
Kuendelea.
Sasa akatoka hapo akaenda phase 3.
Yeah.
Sasa phase 3 ndo kama aliharibu. Kama amenipeleka kama bombe kidogo. Jenye huku chini kuna nyonga tu mafala wa Karia Dudu wapi. Unaona?
Yeah.
Ai, ikabidi sasa huku ndo bado itakuwa ni rada. Sasa kupatana na kina G3.
Yeah.
Anza kupatana sana mafala wengine huko bado kina Yobra kina nani. Naungana tu na wao, mimi bado sijuani na wao.
Oh, upate.
Kafika mahali sasa mpaka G3 chuo nilipelekagwa, nilimpataga huko.
Mhm.
Tena kuja nikapatana tena Dando.
Yes.
Ai, mambo vule. Huyo ndo sasa mtu nikastikigi na yeye. Huyo sasa ndo sasa tukaanza kudhuluma dhuluma tu watu na hapo Nyayo. Tukienda tundom tunanyanya, tukitoka tumzama customer Nyayo bado.
Yeah.
Nateremuka tukaanza bado ubaroda ubaroda ubaroda. Tunapanda kwa hizo gari. Alai, mimi nikipata hapo na ni fala alai. Kosa kutupea uti tunakutupa kwa hiyo barabara. Gari kiendaga na gari kwa raba mbaya. Wewe tunakuachilia, kwani shida ni gani? Ani tata, umepanda hapa kufanya nini?
Mhm.
Una fare, uko na hutia. Ndio tunaivuruta.
Uko nayo.
Kabaridi. Kafika mahali mpaka tukaona, hey man, mauti hadi sasa kama zilipi, tunadai kwanza kung'ara. Ai, anzaga na mambling sasa.
Mhm.
Mtu ati amekaa kwa gari, bracelet nini.
Nayo.
Vuta nao na ni raba mbaya hadi juu ya nduthi tukienda. Kafika the point jo.
Hapo kwa mbao.
Yes.
Hapo kwa mbao bado kuna nduthi nilibakishanga tu na si kwa gadi yangu. Ni ile tu Mori amekopea nduthi fika hapo kwa chuku.
Kuja.
Unipeleke huu fala. Kumbe mtu nimebeba pia bado ni kama tu ni cold blood. Niambie nini nini ruka na ipande ingine kwa hii pavement tuvurute hii utia. Mimi nasi mimi najua guy form ni ile lala.
Mhm.
Au chukua sijui chukua nafanya fanyaje ananitingisha.
Mhm.
Mimi nasikia nduthi iko chini. Mimi nimezima. Nikiamka naona kijana anatoka mbio ndola nafuatwa na mafala. Pigiwa mob na hapo mbele. Mi pia kuja guswa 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 guswa. Kwa tu manyanya hapo.
Mhm.
Naingizwa hapo kwa mbao. Nilikuwa nakaga udu.
Yeah, umepigwa.
Walai, hata saa siku hizi ni kama hizi kujipaka hizi mascriber nini.
Zimeunda uso.
Hizi vitu za kimaboko tu ndo natumia tumia yenyewe kurekebisha rekebisha sura jo nilikuwa nakaga ufala walai.
Mhm.
Kafika the point nikaona mazee nimepeleka mkoro wangu hasara do mingi, nikamwambia tu fanya aje.
Mhm.
Kabla riba mingi mi chambulie tu course naweza fanya basi ama mi nijichambulie. Kafika mahali nikamwambia nipeleke tu mi nikuwe fundi wa mbao, hiyo ni kitu naweza kulia miaka na mikaka.
Nikawa.
Nikamwambia mimi nataka kujifunza kujenga mapallets nini nini.
Yeah.
Hadi tu kuwa designer kivyangu.
Yeah. So mkora wa kupeleka hiyo shughuli.
Kafika sasa ikabidi tu amenipeleka, hakuna kitu ingine alifanya. Ilibidi tu amenisikiza juu enyewe nimempeleka hasara mingi. Na ni single mother, ikafika tu mahali pia mimi nikaona enyewe huyu mkoro naweza mmaliza hadi na stress.
Yeah.
Ni kumada tu nadai kummada. Juu hakuna kitu ingine analiaga kama si pressure nampandisha nampea pia maugonjwa zingine yako.
So hapo ndo uliamua kuondokea.
Hapo ndo ilifika mahali nikaona alai jo mkoro wangu undo mtu hizi kesi zote zinatokeaga namuona tu namuona tu.
Yeah.
Mbona isifike mahali nimsikize.
Mhm.
Unaona.
Yeah.
Ilifika tu mahali nikanyenyekea nikaona haina mambo mambo. Atuli bora tu mnipe tu kitu mimi nataka.
Ukatulia. Yeah.
Unaona, lakini hadi bado kitu amenipea tu bado yenyewe.
Mhm.
Najaribu tu kuisukuma sukuma. Sasa bado inakubali, unaona.
So ushamaliza hiyo course?
Hiyo course ndo mwezi ya tatu.
Mm. Au hii mwezi ya tatu sasa ukaenda na hiyo course.
Nikienda tu nayo.
Inakupelekaje?
Ni uradi uradi tu bado tu ndo nakosa, lakini bado tu nikung'ang'ana tu juu chini mpaka siku hizi nimejaribu jaribu nasukuma sukuma na gari za five friends up.
Na course. Mhm.
Mi ni donda.
Oh, wewe ni donda. Oh, so unafanya donda.
For now sahii mi ni kama gera.
Okay. So unachapa shughuli ya kamagera na shughuli ya kujifunza funza ufundi.
Sa unajua kamagera tu ni kama side hustle, kutafuta tafuta uradi kulipia.
Ulipe keja na ufanye one two. Wazi bro, thanks sana kwa historia yako, story ingine amazing sana. Na umepitia a lot.
Manze na bado
Na bado
manze kuna zingine tu hapo bado hatujachambua chambua tu ziko hapo mingi ni mob manze, nimepitia vitu zingine maana hadi siwezi dai mtoi wangu apitie environment kaa hiyo.
ni mob. Yeah. Yeah.
Unaona.
Na bro, kuingia crime, kitu ilifanya kuingia crime sana ni nini?
Kitu ilifanya tu niingie crime bado sana ni peer pressure.
Yeah.
Peer pressure na bado kugather na kuona venye watu bado wanatumia uradi na wewe huwezi ona mtu mwenzako ako na pesa na wewe huna pesa.
Yeah.
Lazima ung'ang'ane juu chini utafute hiyo pesa na njia yoyote.
Pia uipate.
Njia itakupeleka nayo ndo pia utaenda nayo.
Yeah. Wazi bro, thanks sana kwa story yako bro, na before tumalize show, tuachie namba yako in case tunataka kumake follow up ama msee anataka kutupie pale sumbili anaweza kupata kiurahisi.
Namba yangu ni 0736 90 71 71 na bado kuna 07 15 15 49 91 77.
Yes. Poa bro, thanks sana kwa story yako bro.
Shukran.
Wazi.
Yes.